Ally Salim alishaaminiwa kwenye dabi mbili. Si umeelewa? Dabi za Simba na Yanga ameshacheza mbili. Kacheza dabi ya Tanga na amecheza dabi ya Dar es Salaam ya ligi ile. Na ndio golikipa pekee mpaka sasa hivi hajafungwa goli na Yanga mpaka anaondoka ndani ya Simba. Ally Salim alikuja aliaminiwa tena mechi ya robo finali kati ya Simba na Wydad Casablanca, if you remember. Si umeelewa eh? Hapo Ally Salim alikuja aliaminiwa tena katika mechi kubwa ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Wakati huo Arsene Wenger kocha mkubwa yuko ndani, yuko jukwani na rais wa FIFA mwenye mpira wake yuko ni jukwani. Hapo Ally Salim anapewa mechi, anaenda kucheza nini? Anaenda kucheza mechi. Lakini kikubwa ina maana zile sifa zilimlevya, aliboteka. Kwa hiyo ameshindwa kuitetea nini? Kuitendea haki ile nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yake kaboteka, watu wamefanya nini? Wamempiga bao. Ndio maana unaona sawa tayari tumeshamchukua golikipa mwingine Tanzania wani sasa hivi. Na Simba ni timu ambayo inatengeneza Matanzania wani, lakini Ally Salim ameshindwa kuitumikia hivyo. Kama unakumbuka tulimtengeneza Manyika Jeiara. Sawa alipewa mechi ya dabi, Kaseja aliumia, akapewa mechi akaitendea haki. Tayari akawa Tanzania wani. Barthez ametengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Ukija vile vile Dida Munish alitengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Kwa hiyo magolikipa wengi wanatengenezwa ndani ya nini? Ndani ya Simba, lakini Ally Salim ameshindwa mwenyewe kuifanya nini? Kuitendea haki hiyo nafasi.
Kipindi mnamsajili Hussein Abel golikipa, alikuwa ni golikipa bora pia huko alikotoka, lakini hatujaona uwezo wake akiwa kwenye klabu ya Simba kutokana na kutokupata nafasi. Unadhani Yakubu Suleiman anakuja kupata nafasi kiasi gani mbele ya Musa Pinpin Camara?
Yaani unajua mpira uko hivi, sawa eh? Kwanza winning team never change. Especially nafasi ya golikipa. Yaani golikipa bora huwa abadilishwi mara kwa mara. Golikipa huwa anabadilishwa kutokana na injury. Sasa mwenzio anapopata injury, wewe ukipewa nafasi itendee haki. Na kukumbusha Real Madrid ya kina Casillas. Sawa eh? Golini golikipa namba 1 Real Madrid alikuwa Casillas. Si umeelewa? Golikipa namba 2 alikuwa Casillas na wote walikuwa timu ya taifa. Ni magolikipa wa nini? Namba 1 namba 2 wa Real Madrid na golikipa namba 1 namba 2 wa nini? Wa timu ya taifa ya Spain ya 2010. Lakini mwisho wa siku Casillas aliumia mechi ya nini? Kati ya Real Madrid na Barcelona. Alivyoumia kitendo cha kuingia Casillas tu, biashara ya Casillas ndio ilikuwa imefanya nini? Imeishia hapo hapo. Kwa nini sasa Casillas akapoteza nafasi kwa Casillas? Ina maana Casillas alionyesha kitu kilichokuwa bora mbele ya nani? Ya Casillas. Kwa hiyo aliprove sawa wrong mwalimu, matokeo yake akawa ndio golikipa namba 1 mpaka anakuja kustaafu, anaondoka ndani ya Real Madrid, yeye ndio kipa namba 1, na mpaka timu ya taifa ya Spain wanakuja anawapa kombe la Euro na anawapa kombe la dunia 2010 ndani ya nini? Ya South Africa. Kwa hiyo golikipa ndivyo anavyopatikana hivi. Lakini sasa wewe pindi mwenzio anapoumia ukipewa nafasi, kwani Abel hajapewa nafasi?
Alikuwa nafasi kidogo.
Amepewa nafasi. Kwa hiyo nafasi zile ukishindwa kuzitendea haki, mwisho wa siku unashindwa kupata nafasi.
Mmembrandi sana Yakubu Suleiman na kumuita Tanzania One. Hii inatuma salamu gani kwa Musa Pinpin Camara?
Unaposema tumembrandi manake sisi, sio sisi. Kwani jamani, kipa namba 1 Tanzania sasa hivi ni nani? Si Yakubu Suleiman. Sio sisi tumembrandi, amejibrandi mwenyewe. Ina maana Yakubu Suleiman ametengeneza nature, nature yake imetengeneza demand, demand imetengeneza price. Ndio maana akaitwa ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye ndo amejibrandi mwenyewe. Kwa hiyo amekuja ndani ya Simba na ninatumaini kwa sababu Simba kuna sifa ya kutengeneza vitu vilivyokuwa bora. Kibdeni sio unamjua ametoka timu gani? Mbeya City. Katoka Mbeya City. Kwa ada ya shilingi ngapi? Si milioni 10. Sasa hivi Kibdeni si bila milioni 300 unampata.
Au chomoi?
Hii ndo Simba. Gibson Mwinuke ametoka wapi? Katoka Gwamina inayoshuka daraja. Sasa hivi ukigusa CV ya Gibson Mwinuke unaigusa. Barua ametoka prison, sasa hivi yuko Qatar. Katokea wapi? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatengeneza CV ya wachezaji. Na not only player but also even our leaders, hata viongozi wa Simba. Si umeelewa? Leo ukimgusa Babla, watu wote tulikuwa tumjui Babla, lakini alipokuja kwa sio Ahmed Ally alikuwa Azam. Mwisho wa siku Ahmed Ally sasa hivi anagusika. Nenda kamguse pale sasa hivi kama watu hawajakuua hapo. Yaani ndio Simba ilivyo, yaani Simba ni dude kubwa ambalo yaani ukiingia ndani ya Simba ukishavaa jezi tayari unakuwa ni mkubwa na Simba ilivyo. Kwa hiyo ndio Simba tulivyo. Kwa hiyo Yakubu Suleiman nanangu. Umeelewa? Wakati JKT wanawazuia wakawaambia ni afadhali tuondoke na hizo nguo za jeshi tuzivue, lakini tunachotaka kwenda kuichezea Simba. Bajaber, nikuchekeshe sasa Bajaber, umeona Bajaber? Yule amekimbia timu ya taifa, kambi ya timu ya taifa ya nchi yake. Anakwambia naenda pre-season. Yaani kitendo cha kuambia wewe ni mchezaji wa Simba tayari kachanganyikiwa. Simba sio timu ya mchezo mchezo, kavurugwa.
Umeelewa? Na kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya upande wa pili huku bado wanasumbua. Kipindi cha usajili wamemsumbua sana bosi wetu. Sema sisi hatuna kacha ya kuchukua upande wa pili kuleta huku. Kwanza umri, tunaangalia umri.
Sawa bwana, mmechukua Bernard Morrison pale.
Umri mkubwa. Nani? Bernard Morrison.
Kwa Bernard Morrison pale.
Simba ile ya kipindi kile sio ya sasa. Hii ni Simba timu namba 5 barani Afrika. Usizungumzie Simba iko nafasi ya 13. Hii ni Simba timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji ndio wanahitaji Simba, sio Simba inahitaji mchezaji.
Bibi, umemwona Ecua kwenye michuano ya kimataifa? Umemwona Ecua
Ndio nani?
mtoto wa Yanga huyo hatari, unaambia.
Kuna mchezaji Yanga anaitwa Ecua. Mimi ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo wazi yangu ya kuongelea naongelea wachezaji bora ndani ya tano bora ya CAF. Si umeelewa? Kuongelea wachezaji ambao hata kwenye 10 bora hawamo.
Ali anasema ana kefu vibaya mno.
Nani?
Alikamwe kama ana kefu.
Alikamwe huyu aliyosema ana nyundo, anatafuta kichwa, anataka kichwa, ndio huyo, ndio Alikamwe. Basi kichwa tunakiandaa sisi, karanga zinalika, mikongo tunayo mfukoni humu, mbata, miogo, tunaendelea kula, tunaimarisha kichwa.
Unatembea nao sasa hivi.
Mkongo nao, kwani hujauona? Upo mkongo shehe. Si unataka kichwa? Hapo umesema mwenyewe unataka kichwa chenye kipara. Alafu jina ukasema ubadilishe jina uitwe Eli. Sisi tukamalizia Eliza. Sasa kama Eliza anataka kichwa, unafikiri lazima ubaki mkongo umshughulikie.
Jibi, tumzungumzie Musa Pinpin Camara baada ya ujio wa Yakubu Suleimani. Salamu gani mnaituma kwake? Kulikuwa kuna makosa mengi ambayo alikuwa akiyafanya msimu uliopita.
Itakavyokuwa kwa Musa Kamara kama ilivyokuwa kati ya nani? Ya Mavambo na nani? Mavambo na Fabrice Ngoma. Ngoma watu wote wa Simba wote tulikuwa tunataka akatwe. Lakini mwisho wa siku Ngoma ndio tukawa tunafanya nini tegemeo letu. Kwa nini Ngoma ame improve kiwango chake kikaongezeka? Kwa sababu aliletewa mtu aliyekuwa bora nyuma yake. Yaani kazi ya usajili bora, unaposajili mchezaji bora, tafsiri yake sio lazima yeye aje atumike, isipokuwa yule anaweza akampa changamoto huyu aliyekuwepo kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unamuona kabisa Kamara hatofanya tena makosa madogo madogo, atakuwa ni golikipa mmoja wa ajabu. Ingawa kuna baadhi ya redio ndogo ndogo hizi zisizojielewa wanakwambia Kamara ni golikipa wa kawaida. Yule sio golikipa wa kawaida. Huwezi ukawa golikipa wa kawaida ukaitwa timu ya taifa ya Guinea, timu ambayo inacheza AFCON kwa muda wote, hajawahi kufeli Guinea. Guinea ishacheza mpaka nusu finali, mpaka ishachukua mpaka ubingwa wa AFCON. Hapo leo wanasema ati ni golikipa wa kawaida. Kuna magolikipa ambao wanacheza mpaka Ufaransa, wanacheza mpaka Italy. Kwa nini hawajawaona wale mpaka wamuite Pimpin Kamara ambaye yuko Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo yule sio golikipa wa kawaida. Alafu mtu mchambuzi anakaa anakuambia Kamara golikipa wa kawaida, wakati Kamara ndio golikipa bora nchi, ndio golikipa mwenye clean sheet nyingi, na ndio golikipa ambaye amefungwa magoli machache katika mashindano ya Afrika. Si umeelewa? Kamara kafunga magoli machache, yani ndio kipa namba 2. Golikipa wa kwanza ni RS Berkane. Golikipa namba 2 ni Kamara. Kwa hiyo ni Kamara ni golikipa namba 2 bora barani Afrika. Alafu mtu anakuambia ni golikipa wa kawaida. Hizi hela zitawaponza watu.
Jibi, jambo la kumalizia kuelekea kwa wana Simba, bado tuko kwenye mbio hizi za kuelekea Simba Day.
Watu wa Simba tununue jezi zetu, tununue jezi zetu kuelekea kwenye Simba Day. Hii ni siku yetu na ndio maana umeona shamla shamla hapa vitu kama hivi mtani hajawahi kuvifanya. Huwa mara nyingi tunaanzaga sisi na wao wanaweza wakashangaa kesho wakashangaa wamefunga maturubai, wanaanza kufanya nini? Kufanya bonanza. Lakini kikubwa wana Simba tununue jezi zetu. Sawa, zenye chata ya dola. Weka historia kwa mara ya kwanza, vaa jezi ya Simba yenye chata ya dola. Hii ni historia kubwa, yaani ukiikosa maana yake umejikosesha nini? Historia bora. Kwa hiyo wana Simba tujiandae na tarehe 16 nawaambia wasiwe na wasiwasi. Mtoto kautaka mwenyewe. Umeelewa bwana, kautaka mwenyewe wewe noa. Wewe kazi yako wewe kula karanga. Ukifikia tarehe 16 tafuta muhogo, tafuta karanga, kula, taka na asali, tafuta mafuta yako weka mfukoni. Tutulie tuwasubirie tarehe 16. Msiwe na wasiwasi.
Asante jole sana, chama lako limewekwa kando.
Chama letu limetolewa lakini tumeonewa. Nimeona leo kuna Kayoko mwingine kazaliwa.
Umeona
Nimeona kuna Kayoko amezaliwa leo hapa.
kwamba mmeonewa,
Tumefunga goli nyavu mbovu. Umeelewa bwana? Mpira umefanya nini? Umeingia golini lakini kwa sababu nyavu mbovu mpira umepita mpaka mtangazaji kaongwa hakutangaza kama lile ni goli.
Kwamba refa ni wa mchongo.
Refa ni wa mchongo, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama, hakuna majeruhi tuliyopata. Mbona mashindano yanaendelea salama, bonanza letu linaendelea salama. Na kikubwa tunamshukuru vile vile Jeru kwa kutudhamini na kutupa nini, kutupa uzi. Si umeona uzi huu? Huu ni uzi wa Karume ya Sopabu na baadhi ya timu zingine zimefanya nini? Zimepewa. Hii ni kwa mara ya kwanza sasa kuelekea katika mashindano haya ya Bonanza ya Simba Bonanza. Sawa bwana, Mdhamini wa jezi anaenda kutengeneza la jezi zingine kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bonanza. Yaani jezi hizi hata kama ndio zingekuwa jezi za Simba bado mtani asingeweza kufikia quality ya nini? Ya hii jezi.
Yes, ya moto sana.
Jezi ya moto hii. Hii jezi ya moto kweli kweli.
Tunakumbuka siku ya mwisho inapopangwa makundi mlikuwa hamna jezi, lakini imekuwa haraka sana Jeru tukufanikisha hili jambo la jezi. Hii ina maana gani?
Hii ni simu moja tu, simu moja imepigwa kwamba bwana mdhamini, tunahitaji jezi kuelekea kwenye mashindano ya nini? Ya Tembo mtani saa Bonanza. Tayari jana usiku tukapigwa simu tukaenda tukachukua nini? Tukachukua jezi.
Tutoke hapo GB64. Hapo jana kulikuwa kuna mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni mchezaji wenu mpya Selemani Mwalimu amefanya ubaya ubwela, tunaweza kusema hivyo. Ameisawazishia dakika za jioni kabisa timu ya taifa. Ulimcheki kwanza kiwango chake na tuzungumze namna ambavyo alifanya.
Kwanza jana kuna watu hawakushangilia.
Kwa nini?
Kuna watu jana hawakushangilia kwa sababu wamefunga Mwalimu. Hii tabia naomba tuiache mara moja. Umeelewa bwana? Lakini kiukweli kwa kiwango Mwalimu tumepata mchezaji, na hili nilishaliongea. Unajua mchezaji anapotoka sawa ndani ya nchi hapa akielekea nje, huyu anaenda anakutana na makocha wakubwa, makocha bora, anaenda kucheza kwenye timu bora. Kwa hiyo hata yeye sawa minding yake inakuwa inafanya nini? Ina change. Na ndio maana tumemwona Mwalimu yule wa Fountain Gate sio Mwalimu wa sasa hivi aliyekuja nini ndani ya Simba, kutokana tayari kuna kitu amegeni kutoka nini Wydad Casablanca. Na tukumbuke sawa, tukumbuke hivi vitu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba lazima vitafanya nini, vitaonekana, kwa sababu kutokana na quality ya nini ya Mwalimu. Mwalimu ndio mchezaji pekee ambaye amecheza katika kombe la nini la dunia. Sasa mchezaji kama amecheza mechi na Manchester City, yaani Guardiola anawatuma mabeki wake wamkabe Mwalimu, unaona kufikia kitakachoenda kutokea nini? Kwa hiyo tuna mchezaji mkubwa sawa, amekuja kwenye nini, kwenye timu kubwa, kwa sababu Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Hii inawaumiza sana watani. Umeelewa bwana? Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa.
Wydad ni timu ndogo kwa Simba.
Wydad ni timu ndogo. Nenda kwenye renki ya kafu, Simba ni namba 5, Wydad ni timu ya 8. Nani mkubwa?
Anasema Mwalimu ameshindwa, lakini Azizi mpaka leo bado yupo.
Nani?
Azizi Ki.
Hilo ni swala tu, inategemea ni aina gani ya mchezaji, kwa sababu kwanza Aziz Ki na Mwalimu wanacheza namba tofauti. Uhitaji wa Mwalimu na uhitaji wa Azizi ni vitu vili tofauti. Wale walienda na wachezaji 8 katika kombe la dunia, wamerudi kwenye ligi yao, wanatakiwa wachezaji 5. Kwa hiyo watatu lazima wawe nini? Wawe pundu, wapunguzwe. Kwa hiyo ndio maana Mwalimu amefanya nini? Ameletwa kwa mkopo ndani ya Simba. Bado ni mchezaji wa Wydad Casablanca, lakini ameletwa kwa mkopo nini? Ndani ya Simba. Na mchezaji akija kwa mkopo sio kwamba tayari anakuwa tayari ameshaondoka kwenye ile timu, ina maana ana mkataba na nani? Na Wydad Casablanca. Alafu bado umri wake ni mdogo, huwezi kumkopea na nani? Na Mwalimu. Na kukumbusha kitu kimoja, uchaguzi wa 95, si umeelewa eh? Aliingia Kikwete kwenye tano bora, sasa akaingia kwenye mbili bora, akaingia Kikwete, akaingia na nani? Na Benjamin Mkapa marehemu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku watu wakaamua waende na Benjamin, wamwache Kikwete, ingawa Kikwete alikuwa na nguvu kuliko nani? Benjamin. Kwa nini? Umri wa Kikwete bado ulikuwa ni mdogo kuliko nani? Wa Benjamin. Ndio kilichofanyika sawa kwenye mechi, yani kwenye usajili wa Mwalimu na nani? Na Azizi. Kwa hiyo Mwalimu bado ana muda, na ndio maana hawakutaka kumwachia wala kumuuza. Wamemtoa kwa mkopo ili watakuja kumtumia tena nini? Watakuja kumtumia baadaye.
Kuna salamu yoyote inatumwa kuelekea tarehe 16 kwa hilo ambalo ameendelea kulionyesha Suleiman Mwalimu, licha ya kwamba kikosi cha Simba bado hakijaonekana kama ilivyo kwa upande wa Young Africans.
Na hichi nilishawaambia kwamba nyinyi mnamkataa Soa. Sawa maanake wamekazania kwamba Soa asicheze kwa sababu ana nini? Kwa sababu ana kadi. Lakini mwisho wa siku kuna mtu anaitwa Suleiman Mwalimu, alafu kuna Mkwala naye vile vile ni wa moto. Yaani adhabu iko pale pale, na ndio maana mashabiki wa Simba popote walipo waendelee kula miogo, waendelee kutafuna karanga, mwenye vumbi lake aleke mfukoni, tuendelee tukiimarishe kichwa ili tuweze kuwapelekea watu kichwa.
Hapo jana tumeshuhudia thank you imeweza kutoka kwa Ali Salim Katoro. Tulizungumza pia kidogo, ligusia hili jambo. Tuizungumzie kwanza thank you ya Ali Salim, ikiwa nabakia magolikipa pale watatu, Hussein Abeli tunamuona yuko pale, Musa Kamara pamoja na ongezeko la Yakubu Suleiman.
Unajua Ali Salim Katoro ni golikipa ambaye alipata bahati kubwa sana ndani ya Simba. Alipata nafasi ya kuaminiwa. Si umeelewa?